Kama kawa vipi?
Ah, nakuona bro, miaka mingi Mbeki.
Miaka mingi kweli, si uongo.
Alafu kaka unakula peke yako sana ji.
Kwani nimenenepa?
Ah, sana. Alafu peke yako kaka.
Nimekuwa mkubwa kidogo, sio?
Ah, kwa big, yala sio kidogo, umekuwa big sana.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu tu.
Because nakumbuka the first time tutapatana bana ni mwaka gani? It was way back 2023.
Kama hicho ile ilikuwa bado kuko kule, ndio?
Kwenye interview nadhani tulikuwa bado the other side pale studio zingine pale.
Yes, kweli kumbuka.
Saizi tuko huku manzi. Vipi lakini uendeleaje Mbeki bana?
Manze, kwanza hapa ni pazuri, mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Kweli.
Yes.
Sasa usipakatalia hapa.
Ah.
Lakini mazingira yenyewe mazuri, alafu tuna vitanda huko bado kuna vyakula yani anytime.
Mazee pako sawa.
Sasa unajua bado ukifeel at home sana.
Ba
Ama namna gani Aimozi?
Alafu tena kuna yale mambo yake yale anapenda sana huku hivi, wewe huwezi fanya kazi huku.
Una huyu baba na Harmonize yani kama kitu kimoja hivi vinaendana sana.
Wako kwa sentensi moja hawa.
Ukimwona na vitu fulani unajua ni vyake, ukimwona na vitu fulani unajua ni delivery anajaribu kupeleka tu lakini
Ai, ai, ai.
otherwise Mbeki, maisha yamekuwaje bro?
Nashukuru Mungu mzee, niko pambana, alafu naona nikisonga tu niko sawa on my side. Yes.
Kweli maisha na mziki,
Pia yako sawa sana, yako sawa.
familia, I say.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, yana grow.
Kweli bana, vingi vinabadilika na vingi hutokea tu.
Naam.
Miaka 3 ambayo miaka 2 ambayo imepita, tulikuwa tunapiga nawe story na mimi naamini kwamba in 2 years mazee a lot can change na vingi sana vinaweza kutokea.
Naam. Sure.
Pengine hatujapatana tukapiga nawe story, lakini kuna vingi ambavyo vimebadilika upande wako Mbeki. Kipi ambacho kimebadilika sana toka tumepatana na kimechukua mwelekeo upi bana? Kimziki, kimaisha?
Kimaisha nimegrow, nashukuru Mungu.
Ndio.
Pia kimziki nime expand sasa hivi unajua.
Yeah.
Juu mimi ni ufanya production plus pia ni msanii pia wajua.
Sure, that, yeah.
So nime expand for the last two years. Niko proud juu sasa nimefanya kazi na nchi mbalimbali compared na ile wakati.
Yeah.
Nimefanya kazi na Tanzania, ni Uganda, South Sudani, Nigeria.
Sure. Yeah. Sure.
So nashukuru Mungu kwa hii kipindi cha miaka 2 nimejipata nimesonga sana. Yeah.
Kipi umejifunza kipya kutoka kwa nchi tofauti ambazo umefanya na wao kazi, wasanii pia kutoka zile nchi tofauti na sisi wa Kenya? Kipi ambacho umejifunza sana kutoka kwao ambacho unafeel kwamba tunafaa kuincorporate pia na sisi kama wa Kenya pia? Umejifunza nini kutoka kwao?
Nafikiri wao wana appreciate sana kuliko sisi.
Sure.
Yeah, hicho ni kikubwa ambacho nimeona from them. Oh, kidogo wana appreciate sana kwa kile ambacho nakifanya kidogo.
Yeah.
I think Kenya pia ibidi tujaribu kuchange direction kidogo, tupate hiyo, tutafute hiyo tamaduni ya ku appreciate kidogo cha msee. Yeah.
Do you feel kwamba there is no appreciation? Yani appreciation ipo, maybe haitoshi ama haipo?
I can't say haiko kabisa, but kweli ni kama ni kidogo, ni haitoshi kweli, yani inavunja moyo some artists unajua, na some producers.
Yeah.
Yeah, kwa watu wa kwa industry somehow ina discourage, but iko sawa, but si sana compared na nchi zingine ambazo nimeziona nimefanya nao kazi, naona wako more appreciate, I mean, wana appreciate sana, I mean.
Yeah. Kutoka kwa wasanii ama kutoka kwa mashabiki ama kutoka kwa nani?
Honestly nimefanya kazi na wasanii na ma producers huko, yeah.
Yeah. Yeah.
But when it comes to mashabiki, mashabiki wana appreciate sana mziki wa Kenya sana.
For sure. Yeah.
Ni I think wala hapa katikati wasanii wenyewe na maproducer maybe hapa katikati sio ambao tunawapelekea fans product. I think hapo ndo kuna changamoto maybe, but huko chini unako sawa.
Yeah.
Hapa tu tukiwa tuna appreciate each other, I think tutakuwa tuko sawa.
For sure.
Yes.
Noma tena sana. Tutarajie mtindo upi basi baada ya kula kutoka kwao na wewe mwenyewe? Kuna vitu ambavyo tuvitarajie tofauti sana na jinsi ambavyo tumekuzoea.
Niko na mazito, niko na collab na Nigerian artist, niko na collab na Tanzanian artist, so niko na makubwa mazito yanakuja hatari sana.
Kweli.
Sana yani.
We expect good vibes from you. Of course, bad boy. Kuna video fulani ambayo ilikuwa nikicheki, Aimoze, kuna jamaa fulani akaulizwa kwamba are you a baddie? Jamaa akamwambia, hey, mimi ni baddie. Akaulizwa kwa nini wewe ni baddie? Anasema mimi mazee wewe bali nimetoka, mimi nilikuwa naiba makuku. Mimi nilikuwa navuta hizi vitu, nilikuwa napiga watu yani.
Kwa hivyo unamaanisha bado inamaanisha tofauti kwa ukienda mtaa tofauti inamaanisha hivi.
Sasa mimi nataka kuuliza Mbeki, yeye ni bad boy baddie. I don't know. Baddie yule wa kiume na wa kike. Meaning yake ni moja.
Kwa sababu badi wa kike mi naelewa ni tofauti sana.
Unajua tukiwa tunamzungumzia mtoto wa kike kama baddie, kuna message ambayo kuna wale mabadi wale unawajua wale wakwetu wa Nairobi, watu ambao umekuwa na deal nao sana.
Ehe. Naelewa. Yeah.
Umekuwa na
Yeah.
Okay.
Umekuwa ukideal na mabaddie sana. So, is it the same thing kwa maboys pia kwamba wanaume pia ni mabaddie ile design?
Yo.
I don't know. Tell me, bro.
Ah, juu those sijadili na mabaddie sana umenekelea. But on my side, yeah, nikisema ikiwa jita baddie, nilikuwa namaanisha yule boy fulani muuni, mtu wa ghetto fulani muuni, yani unajua.
Yeah. Sure, yeah.
Inawezekana usikuwa wizi wa kuiba kuku, lakini yule msee ambaye huwezi yani huyu jamaa huwezi mkanyage vibaya ovyo ovyo, unajua, ndio ile baddie kwamba yani kuna, yeah.
Hata kimziki kuna uhuni wa mziki bro, unajua. Yeah. Sure.
Alafu unajua huku nje watu wa kike wanapendaga mabad boy. That's another thing.
Unajua sio tu kwamba watoto wa kike wanapendaga ma bad boys. Unajua bad boy lazima akuwe mdark.
Ndio sasa.
Ushaelewa? Wewe ushaona bad boy ambaye ni light skin?
Unamaanisha ukiwa brown huwezi kuwa na mauzo?
Aje. Wewe Mbeki umepatana na bad boy ambaye ni light skin?
Walai kuna point hapa kwa Manucho.
Anaona kweli. Kaka, amna bro.
Kweli kabisa.
Ama kama director wangu pale Carlos umewahi ona bad boy ambaye ni light skin, hebu nionyeshe.
Ah, ngumu.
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 Hata guni huwezi kuwa light skin.
No.
Huwezi haya guni ambaye ni light skin bro. Hapo utatolewa kijiko bro.
Tunaonekana mpeleka barobaro. Unajua mara nyingi watu light skin wanaonekanaga ni mabarobaro, masharobaro fulani. So
Yeah.
Au sio?
huwezi kuwa muuni ukiwa sharobaro bro.
Mwanangu, na missed calls kibao sana kutoka kwa mashabiki na kuna lot of things ambazo zimekuwa zinatokea, alafu bwana kidogo hivyo nakuwa unaenda kimya sana, uzungumzi. Sasa sisi tunabaki tunajiuliza kwani what happened kwanza. Unachapa mapenzi sana bro, unapiga nyimbo za mapenzi sana. Alafu Emoze ushaisikia kwamba wengi ambao wanajua kuimba sana kuhusu mapenzi sana ndio wale wanaumizwa sana kwenye mapenzi sana.
Wanaumia sana. Tunataka kusikia hizo hisia.
Akina Otile Brown wanaumia sana kwenye mapenzi, akina Mbekki Mswahili wanaumia sana kwenye mapenzi. Je, is it true Mbeki?
Hapo kuna ukweli bro, si uongo. Hapo kuna ukweli, tunaumia sana si ambao tunaimba mapenzi bro.
Kweli.
Wanawake wanatuumiza jamani.
The last time umelia kwa sababu ya mapenzi ilikuwa muda upi? Yaani umeumia sana kwa sababu ya mapenzi bro.
Last time. Ni kama mara zote bro. Ni kama mara zote. Mara mwisho ilikuwa it's like 6 months ago. If I'm not wrong.
6 months ago.
6-7 months hapo.
Nikipiga hesabu zangu 6 months, 6 months down the line ndio muda fulani, kama napiga hesabu zangu vizuri, ni muda ambao ulikuwa umemchora Azeezah kwenye
Kwenye kifua.
ni ile 6 months ago.
Yeah, around there.
Bado umekuwa unatatizika sana na watoto wa kike sana. Mwanzo story yako na Azeezah iliendaje? Azeezah Hashim bana. Kuna muda ukasema bro kwamba upo ready sana kuwa naye, upo ready sana kumuoa, upo ready sana kusettle na yeye, na haikutoshea hapo bro. Mapenzi yakazidisha mpaka ukaamua kwenda kumpiga tattoo kwenye kifua kaka. Mapenzi aina gani?
Unajua ukimpenda mtu bro, ushampenda unajua.
Hadi tattoo
Kwani kuna dhambi gani bro? Ukishampenda mtu umempenda bro.
kwenye kifua.
Bana.
Hajakukubali.
Manze.
Unamchora tattoo.
Kenye kiko mpaka sasa sijapatana naye, jua tu hivyo.
Ulimchora Azeezah tattoo alafu hamjaipatana?
Hajapatana mpaka leo.
Ai.
Wewe jua tu hivyo.
Mbona hamjaipatana?
Situations.
Ha?
Situations.
Kivipi?
Hivyo tu, sijapatana naye mpaka leo.
Mwanangu nielezee, hakupenda?
Hapana, ni hatujapatana tu. Jua tu hivyo hajapatana. Okay, imetafutwa means ya mimi kupatana na huyo mwanadada, bali sijapatana naye mpaka leo.
Ugumu uko wapi? Kuna muda amekuhost kwenye show.
Hapana, hakunihost.
Ai.
Hakunihost.
Sasa ikakuwaje mpaka wewe ukaamua bado hamjapatana, hujafanya chochote mpaka ukaamua ukafikia maamuzi ya kumchora tattoo? Kipindi ambacho unamchora tattoo, nini kilikuwa akilini mwako bro?
Nilikuwa nampenda kwa muda mrefu kidogo. Yani tattoo tabu unaiona 6 months ago, but ni tattoo ilikuwa na 1 year. Before muione ilikuwa tayari ilikuwa na 6 months tena, kwa ilikuwa ni 1. Sasa iko na 1 year plus.
Nini kilikuwa akilini mwako wakati unachora tattoo?
Nilikuwa nimemuelewa tu dem. Hiyo time pia nilikuwa date dem mwingine pia ilikuwa celeb.
Mkenya yule?
Dem fulani tu hapo Kenya hapo ni celeb tu mkubwa.
Ndio maana hivyo lazima jamaa anamuoneaga wivu sana.
Ah?
Nipe exclusive. Atoka pwani yule dogo.
Siwezi mention dem wa ambaye alikuwa anamdate hiyo time. Yeye pia alikuwa na tattoo fulani hivyo kifua. Nikaipenda, alafu wakati huo pia nilikuwa namzimia tena dem mwingine unajua.
Namzimia Azeezah kinoma noma.
Sasa uko na dem lakini ulikuwa unazimia baadhi ya madem fulani ambao ni wawili sasa ile time.
Unajua mapenzi yako funny sana bro.
Kivipi?
Hiyo wakati niko nayo dem, yeye ni celeb, unajua. Na yeye pia kuna msee, kuna mzito fulani pia alikuwa na mega.
Chini ya maji kama bangi hivi.
Kama bangi, unajua.
Eh.
So nilikuwa nagongea, si nilikuwa nagongewa, mimi nilikuwa nagongeana, unajua.
Kama alikuwa mzee mwenye pesa, of course wewe ulikuwa unagongewa.
So kwa automatic ikatu you love iko dem iko ina haiko vile, unajua.
Sure. Ikaanza kushuka. Ah, mapenzi ndio kama kuyafokasia basi kama ku divert attention ikaenda kwa Azeezah.
Kwa Azeezah.
Kuna missed call nyingine imo before nimuulize, una any missed call ambayo ungependa kumuuliza vijana?
Yeah, pale hivyo pia angetaja sana sana pale hivyo Coast. Tumetaka sana kusikia.
Sasa kuna mtu fulani, kuna muda pia Babu Harmonize ana mtu kama sijakosea, pia uliwahi kutangaza msimamo wako na Kajala bro.
Yeah. Unajua mimi ni mtu niko honest. When it comes to mapenzi, ni mtu niko sijui kufichaga mapenzi yangu, unajua.
Eh.
Napenda kuiweka wazi tu. Nimempenda mtu bana.
Kweli wewe uanika, wewe usema na zilitrend sana ile time.
Yeah, mimi sinaga noma. So after nimeanika some kidogo akawa na interest, unaona?
Kajala akawa na interest kwako.
Yeah, tukaanza kuvibe.
Za ndani she.
Okay, unajua
Tuendelee, tuendelee. Ehe.
tukaanza kuvibe. Hiyo wakati ilikuwa hakuwa na Harmonize, kushapishana hapo katikati.
Yes. Ehe.
Tukawa tuna vibe vizuri. Lakini tena kuna mambo pia katokea hapo katika, tunajua sasa fitina ni nyingi. Nasema palipo na jema pana fitna.
Kweli.
Unajua. So fitina zikawa mingi hapo katikati, kuna watu ambao walikuwa between mimi na between yeye, unajua. Hata kama na communicate naye, lakini kuna mtu bwana, huyo Mbeki ni kama anataka kutumia fame yako bwana, unajua eh? Unajua zile.
Ah, yeah.
So tulimit twice. Hivyo tu, baada hapo mambo yakaanza kuwa mengi nini, nikaona mzigo ushakuwa mzito.
Mnakutana Kenya, mnakutana TZ?
Tanzania nilikuwa naenda huko. Nimefanya kazi kadhaa na Watanzania wasanii, ma producers.
Yeah.
So nilikuwa naenda huko. You see? So hiyo ni kwenda huko, sometimes napatana naye, siku nyingine sipatana naye. Tunapatana tuna vibe tu kama hicho. Lakini hapo katikati nikaanza kuona kuna venye yani chumvi zimeanza kuwa nyingi kwamba ni kama nataka kutumia fame yako. So unajua ndo challenge nyingi ambayo nimepitia. Okay, nimekuwa na karima kudate maslibu wengi. Hata hapa Kenya tu. Wengi sana. Si mmoja, si wawili. I think kama nimedate watu wa kawaida kabisa wenye si maceleb, maybe ni wawili tu wenye si maceleb.
Kwani umedate watu wangapi?
Oh.
Anyway, Kajala saizi ana Harmonize.
Yo.
Una wivu lakini unamdescribe vipi nani Kajala muda ambao ulikuwa unapatana naye?
Kajala ni msichana, ni mwana sasa ni msichana but ni mwanamke mzuri.
Eh.
Mzuri sana. Ni mtu mzuri, ni demu mzuri sana.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo wakati ambao nimekuwa naye ilikuwa kwangu iko sawa, unajua. Sasa hivi hakuna mwingine, ai niume sijui pia mimi ni move on. Nipate ni maisha nasonga.
Yeah.
Ni venye panye imekuwa kiniuma ni pa kwa Azeezah. Azeezah
But then, do you regret kupenda mtu ambaye hakupendi mpaka unamchora tattoo lakini hakupendi? Do you regret anything? Do you regret about it? Your decision ya kufanya hivyo?
Huko siwezi regret anything bro. When it comes to nikimpenda mtu alafu nika show love, yes, show love back.
Yeah.
Si regret kwa hilo, ni yeka maamuzi yake ameamua ikae hivyo, lakini mimi nilifanya nikiamini na I'm doing the right thing.
Noma sana.
Yes.
Missed call nyingine ambayo pia ipo si kwa kuhusu mapenzi, ni kuhusu mziki.
Yes.
Kuna muda ambao ni juzi sana, hata ndio ikafanya mpaka nikakupigia simu kwamba lazima pia tuonane na tupige story.
Naam.
Inadaiwa kwamba nani Stevo amekuwa anapiga kazi zake mingi sana. Of course tumekuwa tukimwona Stevo ana release tracks kibao kipindi cha nyuma.
Sure.
Alafu kulikuwa na hits kibao tu ambazo Stevo alikuwa anazitoa. But story pia zikaja kwamba wewe ulikuwa unaziandika zile nyimbo. Na ukadai pia kwamba sio kuziandika tu, haujailipwa kutokana na zile nyimbo pia. I don't know if it's true.
Unajua, acha tuweke vizuri vizuri kabisa.
Yeah.
Steve alipotea. Kusema tu kweli, Steve alipotea.
Wapi? Njia au
Alipotea kwa industry. Kwa game alipotea Steve.
sasa hivi?
Steve alipotea.
Eh.
Mimi ndo nilimrudisha Steve kwa industry kwa ngoma ya Shega.
Aha.
Ukweli ama uongo?
Ah, Shega ni kweli.
Mimi ndo nilimrudisha kuanzia kuandika nyimbo mpaka kumtengenezea ngoma.
Ehe.
Yaani ile that was me.
Aha.
Nikampatia venye niko hivyo.
So ndio uliandika Shega.
Kila kitu na kwa uandishi mpaka kila kitu.
Aha.
Nikamrudisha mjini, akaanza kupiga deals.
Eh.
Nikampea tena ngoma nyingine ilikuwa inaitwa Vile inafaa.
Vile inafaa.
Hata ni
Ah, kaka.
ile chorus nani aliimba, bro? Si ngoma iko hapa.
So ulimpa sawa, chorus uliimba, lakini wewe ulimpa ngoma.
Yani na maana kwamba niliandika mwenyewe, nikaproduce mwenyewe, bwana, ngoma ndo hii hapa, tambaa nayo, utaingia mjini.
Ulimtoa.
Na kweli mjini akaingia. Acha nikwambie kitu moja. Ah, bro, niko na nashukuru Mwenyezi, niko na kismati fulani hivi. Ah, si eti kwamba mtu anakuwa hayuko, lakini uvumbi langu au kivuli changu kinaweza kusogeza kwa limelight vizuri.
Mbona una feel kwamba saizi ndio muda wa kusema kwamba wewe umemwandikia zile nyimbo ambazo tayari ni nyimbo ambazo tunazijua kwamba zinakuwa za Steve na amezifanya vizuri sana? Why do you think it's the right time wewe kuzungumza kwamba nimekuwa nikifanya hivi kwa ajili ya Steve, because I know kulikuwa na makubaliano fulani kati yenu ambayo pengine hayakufaa saizi uyazungumzie? Why do you think it's the right time?
Makubaliano ilikuwa ni kulipana pesa. Hakuwa makubaliano mengine kwamba nipatie ngoma ndo hizi, utalipa waandishi pia utanilipa pia na pia ngoma yenyewe production. Hiyo wakati bro alikuwa amesota na kitu, mimi nakwambia.
Hajakulipa.
So walikuja studio kwangu. Walikuja studio kwangu bro, walikuja. Hiyo time nilikuwa nampeleka na gari langu mpaka kwake, mpaka penye alikuwa naishi. Na understand? So nakwambia kijana, nakwambia hakuwa na pesa.
Mbeki. Sasa hivi rate card yake amesema kwamba hadi kupiga picha naye inahitaji kutoa pesa.
Nimeisikia hata mimi, nimeiona.
Yes, na kuperform katika event yako ni laki, nini, nusu milioni, 500,000. Amekulipa, maanake amesema kwamba tayari ashapiga kama mita kadhaa toka mwaka uanze.
Namdai 150,000, unajua. Ndio hiyo ndio tunasumbuana nayo. Ni mara mwisho communicate naye alirespond ile ili hivi hivi, unajua. Sasa hiyo kitu ndio mimi inanisinya kuona kwamba mimi nimekurudisha. After kumrudisha bro, alipiga deals mob sana.
Hautendi haki, sure.
Umenipata? Deals mob nilikuwa na yeye nikiona.
Sana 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 sana, yeah.
Unaona? Hiyo deals zilikuwa wakati mwingine deal moja napata pesa fulani per month, hii per month, hii per month. Zenye sometimes nilikuwa naona, nilikuwa na bado mimi nilikuwa nampeleka na gari sometimes. Ona ndo hii.
Noma sana. Anyway, takutafuta Steve mazee, muda wangu kama unakuwa nakata sana. Mbeki atakuwa namtafuta Steve na atakuwa na respond kesho, nitakuwa na response yake, but nitakutafuta kesho.
Kama noma mzee baba.
Amazing sana. All the best my G, kila la heri katika kazi yako ambayo unazidi kufanya.